Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kwa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi mkoani Iringa, hususan wanaosumbuliwa na magonjwa yanayohitaji huduma za kibingwa, wanatarajia kupata huduma hizo bure kabisa kutoka kwa madaktari bingwa 45 ambao wameweka kambi ya siku 6 katika hospitali za wilaya za mkoa huo wa Iringa. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wanaosubiri matibabu hayo ambao awali walikuwa wakilazimika kutumia gharama kubwa kusafiri nje ya mkoa huo kuzifuata huduma hizo za afya, ikiwemo kwenda kwenye hospitali za kanda, wameeleza matumaini yao.
Maana hata mimi nimejitokeza wala kuja kupata huduma hapa, na nina imani kabisa kwa jopo hili la madaktari wataweza kuwasaidia wananchi vizuri sana. Najua kuna matatizo makubwa sana katika jamii yetu.
Nimeanza kuumwa tangu mwezi wa 5 mwaka huu, japo nimezunguka napata tiba, lakini tatizo langu haliishi. Mategemeo yangu kwamba tatizo nilionalo mimi nikutana na daktari bingwa atanisaidia.
Tuna madaktari 45 na kila halmashauri itapata madaktari bingwa 7, na hao madaktari bingwa 7 wamewekwa kimkakati kulingana na magonjwa yetu sugu tulioko nayo katika mkoa wetu.
Tuendelee na Kurasa. Jamii imetakiwa kuepuka tabia ya kujichukulia sheria mkononi kwa watuhumiwa wa uhalifu, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za nchi. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wamesema kuwa kumekuwa na ongezeko la matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi kwa watuhumiwa wa uhalifu, hususani wale watuhumiwa wa wizi, kutokana na kuchoshwa na visa hivyo vinavyorudisha nyuma kiuchumi.
Si sawa, lakini wezi kwa kweli wanakera sana. Wezi wanatuibia, wanaturudisha nyuma, wanatukera sana kwa kweli. Kwa binafsi mimi, kabla hujampiga, tujidhihirishe kwanza.
Kwa sababu ukuta mtu anampiga mtu hadi akaiba, tuseme juzi hapa hapo nilikuwa zangu hapo pale sehemu gani huku Kariakoo, kuna mtu kachukua gesi, mtungi wa gesi, wakaanza kumvamia anampiga. Wangemwacha angempeleka polisi, basi maisha mengine angeendelea.
Kwa kweli uwezo wanarudisha nyuma bwana, kama vile wakiingia sukuna kwa kama vile wanakuwa wamejiandaa, yani wanakuja na vitu vya ncha kali, unaona, labda ukiwawahi kama hivyo unavyosema, ndio hivyo watu kweli wanachukulia nani, kwa sababu mtu anakuwa kaibiwa, unaona. Kwa hiyo ina maana yule ukimwachia anaweza wewe akafanyaje akakuzuru.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wasomi nchini wametakiwa kuacha kudharau ujuzi mbalimbali unaopatikana katika vyuo vya ufundi kwa kile wanachokiita kuwa wamesoma elimu ya juu, kwani kufanya hivyo kuna wanyima fursa mbalimbali za kiuchumi. Wito huo umetolewa kwenye uzinduzi wa mafunzo ya ufundi kwa wanawake mkoani Njombe, ambapo imeelezwa kuwa watu wakipata elimu ya ufundi itasaidia kupunguza changamoto ya ajira miongoni mwa jamii.
Unatembea na joo kila siku. Ukiambiwa pika hutaki, kwa sababu wewe umevaa joo. Na ukishavaa ile joo huwezi kufanya hizo kazi, si ndio? Ukishamaliza tu chuo, weka joo pembeni, ingia kazini.
Baada ya kupata haya mafunzo, tunaahidi kipato chetu kitaweza kuinuka na tutaweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia tuna lengo la kuweza kuandaa vikundi vidogo vidogo ambavyo vitasajiliwa mfumo wa NeST kwa ajili ya kupata tenda za serikali.
Mafunzo haya tunaamini yatawasaidia wanawake kuwainua kiuchumi kwa sababu yanawapa ujuzi unaowawezesha kufanya kazi zao kwa mikono na kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zitawawezesha kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Na mimi nimeingia kwenye kozi ya mapishi na ninaamini kabisa kupitia mafunzo haya akina mama tunakwenda kujikwamua kiuchumi na kuondokana na ile hali ya utegemezi, kwa sababu akina wengi tumeishi maisha ya utegemezi sana.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.